Serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na Benki ya Dunia zinalenga kujenga vyoo vya umma katika mji wa kitalii wa Diani, eneobunge la Msambweni, kwa kima kisichopungua shilingi milioni 400 katika mwaka wa kifedha wa 2019/2020. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anatujuza zaidi.
Ujenzi wa vyoo vya umma katika miji ya Diani na Ukunda unajiri wakati wanaharakati katika kaunti hiyo walitishia kwenda kufanya haja kuu katika ofisi ya gavana wa kaunti hii Salim Mvurya kwa kile wanachodai alishindwa kuwajengea vyoo vya umma.
Tunajua ilikuwa ni challenge, lakini si hatukutarajia kuwa itakuwa katika hali hiyo, kwa sababu vyoo vilikuwa, ila kulitokea hii hali ya barabara kuvunjwa, nyumba ambazo ziko karibu na barabara kuvunjwa, basi vyoo navyo pia vikaenda kihivyo. Kwa hivyo tulisikia vilio vya wananchi, gavana alisikia vilio vya wananchi.
Akizungumza katika kikao cha kutoa maoni ya bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020, Waziri wa Fedha kaunti ya Kwale Bakari Sebe amesema kwamba jumla ya shilingi milioni 400 kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia utafanikisha ujenzi wa vyoo vya umma katika miji hiyo.
Kuna milioni 400 ambazo tunatarajia kutoka kwa Benki Kuu ambayo itasimamia kati ya maswala moja ni hilo. Tunatarajia kabla mwaka kuisha vyoo vitakuwa vimepatikana, kwa sababu ni bajeti ya mwaka.
Makadirio ya bajeti ya serikali ya kaunti ya Kwale mwaka 2019 mwaka 2020 ni jumla ya shilingi bilioni 9.1, sekta ya afya ikipata mgao mkubwa, huku wananchi wakitakiwa kuhudhuria vikao vya kutoa maoni kuhusu bajeti.
Tumejaribu kuenda kwa ward kuchukua watu kadha tuwaelimishe, lakini tumeona baadhi ya namba kubwa hawaji pale. Tumeshaongea tayari na waziri wetu wa finance na chief officer wetu na director wetu kuwa ikiwezekana twende kwa village unit.
Kwa sababu unakuta kila mahali kunafanywa project na kila project inavyotangaza pengine kwa kibao, ukifuatafuata hicho kibao kweli utakwenda kuta kuna hiyo project imefanyika.
Ni hayo tu kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.